Yes bwana, ni temu nzuri zaidi. Tunakutana tena hapa kwa ajili ya kuweza kutizama ni yapi ambayo yameweza kujiri, ni yapi ambayo yameweza kujitokeza kwenye upande wa habari za kimichezo kutokea hapa Mashushu TV. Meza yangu imesheheni vitu vingi zaidi ambavyo mimi nitahakikisha na vileta kwako uweze kuyafahamu zaidi na zaidi yale ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na michezo. Kubwa zaidi ni Clatous Chota Chama kuondoka Msimbazi, na mpaka hivi sasa anadaiwa kuwa huenda akajiunga na wanajangwani Dar es Salaam Young Africans. Yes, wanasimba asilimia kubwa kwa mashabiki wamekubaliana na uongozi kuwa hakuna mchezaji ambaye anaweza kuwa mkubwa zaidi ya klabu. Kwa hivyo wameacha uongozi ufanye kazi na wamemwacha kocha achague wachezaji ambao wataweza kufanya nao kazi. Wachezaji wengi wa Simba, yes, wamekuwa wakitupiwa lawama kuwa tayari umri wao umewaacha, umewatupa mkono, kwa hivyo wanashindwa kwenda na kasi ambayo maybe walitakiwa kuwa nayo kwenye kupambana ili kusudi kuhakikisha kuwa timu inapata matokeo. Of course imekuwa ikijionyesha dhahiri shairi wazi wazi, baadhi ya wachezaji wamekuwa wafanyi kile ambacho wanategemewa kukifanya wakiwa ndani ya uwanja, ni tofauti kabisa na vile ambavyo wanafanya. Swali ni kuwa watu wengi wanajiuliza, je, pengo la Chama pale Simba litaweza kuzibika? Yes, na ili Simba iwasaurishe mashabiki wake kuhusu Chama ni lazima isajili mchezaji mwenye ubora zaidi ya Chama. Sasa je, wachezaji hao wanapatikana wapi kwa bajeti ya usajili wa timu zetu Tanzania? Nidhamu nayo nionavyo, nadhani nionavyo mimi ni rahisi Chama kuondoka Simba na kupata timu kubwa zaidi ya Simba huko kuliko Simba kupata mbadala wa Chama mwenye uwezo zaidi yake. Unaona, kwa hivyo hii inaweza kawa ni ngumu zaidi kwa Simba. Sijui itakuwaje, lakini inabidi maamuzi magumu yaweze kufanyika tu ili kusudi mambo yaendelee. Comment ya shabiki huwa anasema hatuhitaji mtu kama Chama, ila tunahitaji wachezaji watakaotimiza wajibu wao na timu kusonga mbele. Leo hii hakuna timu inaweza kuziba pengo la Ronaldo au Messi. Yuko wapi Ronaldinho? Wengine mwingine, lakini jibu hakuna. Lakini Barcelona ilifanikiwa hata alipoondoka Dinho, Madrid ilifanikiwa hata alipoondoka Cristiano, ingawa hakuna aliziba pengo lake. Viongozi wasipepese macho, waende Azam wakamchukue Fei. Historia ya Chama ifike mwisho, wasiogope eti ataenda Yanga kokote na aende, muhimu timu yetu iwe imara. Anasema kupata timu kubwa zaidi ya Simba umedanganya Afrika hii. Unazijua timu kubwa kuzidi Simba? Je, unaweza kumtaka Chama? Akitoka Simba ataanza kushuka timu za chini. Anasema kwani Chama yeye alisajiliwa kwa bei gani? Anasema huyu tunamfukuza afu tunamloga juu akafie mbele. Ukasema ila wachambuzi wa Bongo bana, yani mnataka taasisi iwe chini ya mwajiriwa kweli? Uliona wapi wewe unapofanya kazi boss wako yupo chini yako kwa sababu ya ubora wako? Hapana. Anasema da, timu gani kubwa kwa 33 years. Anasema hivi kusimamishwa ndio kuachwa? Anasema hakuna timu kubwa inayomhitaji Chama, acha uongo. Chama ukubwa kautoa Simba, kwa hiyo atakuja mchezaji naye atakuwa mkubwa tu, wacha Chama aende. Anasema mbona Pacome amepatikana wapo? Ni utulivu tu kwenye usajili na kupunguza asilimia 10. Anasema usidanganye bana, huyo Chama ni Simba ndio ilimtambulisha kwa mfumo mzuri wa kocha. Kwa hiyo hata wachezaji watakaokuja watakuta mfumo mzuri wa Benchika. Anasema huelewi kitu wewe, kwani wachezaji upatikanaje? Au unataka kusema Chama alivyokuja alikuwa na kiwango kama hiko alichoonesha? Acheni akili za kukaa ukweni. Anasema kwani Chama alisajiliwa bei gani? Wakala wake utuambie. Anasema tumia kichwa kupata faida ya kusema mambo ya msingi, sio unatumia kichwa kwa mfuniko wa shingo hivi. Benchika analipwa bei gani? Au mlisemaje kuhusu kuja kwake pale Msimbazi? Si kila mtu alibeza na kusema Simba hawezi kumleta. Tulia, Simba imeamua, ndo maana kaletwa kocha mwenye CV kubwa, sio jua kusoma alama za muda. Nao Simba wapo serious sana. Anasema sio kweli Simba inaweza kupata mbadala wa Chama kirahisi, ni muda wa kuachana naye sasa, ameshakuwa mfanyabiashara yeye na Manula kupitia yule mzungu. Ni muda wa Simba kuamka na kuachana nao. Wachezaji sokoni wapo wengi tu, ondoa huyo ana vinasaba na utopoloni.
Huyu anasema Chama ana ubora gani ambao wengine hawana? Content kama hizi ndio zinamfanya avimbe kichwa na kuona yeye ndio mchezaji pekee mkubwa na hatatokea mwingine, na kuona lolote lifanyalo basi kwake ni sawa, sababu yeye ni bora. Mimi nadhani ifike hatua tuondokane na mawazo finyu ya kuwadekeza wachezaji kama hivi. Simba ilikuwepo kabla Chama na walikuwepo bora zaidi ya Chama, waliondoka na Simba haikushuka daraja. Leo hii Chama yeye ni nani? Mwekezaji kwamba timu itashindwa kujiendesha? Anasema ni rahisi Chama kupita na Simba kubakia kwenye miaka 100 ijayo. Anasema acha ondoke, kabla yake walikuwepo wazuri pia, mbadala ukapatikana. Bila shaka hata mimi sikutarajia kama Pacome atakuwa bora kiasi hiki. Anasema kwani huyo Chama alinunuliwa kwa bajeti kubwa? Huyu anasema huo ni unafiki wako tu, wachezaji wako wengi sana na gharama ni za kawaida ambazo Simba inaweza kumudu. Ni swala la utulivu tu kwenye kusajili. Haya mambo ya kusujudia mtu ambaye anajiona ni star kuliko timu, hapana. Simba haiwezi kufikia huko. Alikuwepo Okwi, kipenzi cha wana Simba, na aliondoka. Sembuse Chama ambaye hawezi kuifikia rekodi ya Okwi, aondoke tu, Simba itapata mchezaji zaidi ya Chama. Anasema aende tu, kwani yeye sio mkubwa kuliko club. Anasema unaweza kupata, kwani Chama walimpataje? Huyu anasema Chama alikuwa bora misimu minne iliyopita, sio sasa hivi. Kwa hiyo kama anahitaji kuondoka, wamwache aondoke akatafute maisha sehemu nyingine, kwa sababu hakuna mchezaji yeyote duniani bora kuliko timu yake. Kwa hiyo achague mwenyewe kubaki au kuondoka. Anasema kwa hapa alipofikia inabidi aende tu, kwani kuna aliye kubali maamuzi ya Arteta kumtoa Ozil, lakini saizi wamempata Odegaard, wanapeta tu, yeye aende zake. Anasema wala sio lazima hilo, kikubwa ni kushinda tu, yani game za hapa karibuni wafanye vizuri basi. Anasema hizo ni fikra mgando kwamba Simba haiwezi pata mbadala wa Chama. Ni rahisi sana kama scout wake atakuwa makini, anatafuta mchezaji mwenye talent kubwa ambaye bado hana jina. Alafu kingine, huyo Chama sisi mashabiki tunaojielewa tunajua mpira unataka nini. Tunamuona kama ashafeli kitambo, tunashangaa kwa nini viongozi wetu wanamganda sana. Aende tu. Anasema vyovyote vile, ila aondoke tu. Hitaji la kwanza kabisa kwa mchezaji ni kuwa loyal kwa timu yake. Huyu anasema yani mtu kasimamisha tu mnawaza kumtafutia mbadala wa Bongo bana. Anasema noma sana. Anasema mbona Chama kasaulika hata kabla ya Simba haijasajili mbadala wake? Nyie ndo mnarudisha mpira nyuma. Okay, anasema mfano mzuri Young Africans inawatoa wachezaji wenye tabia kama za Chama, Juma Shabani, Yannick Bangala, Faisal na kadhalika. Wanakuja watu zaidi yao, wanasaulika mbali sana. Yes, hizo ni comment. Wewe pia unao nafasi ya kuweza kushusha comment hapo ili kusudi tujue maoni yako ni yapi na tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Masheshu TV, the brand of East Africa. Oh yes.